Kwa neema zake ambaye ametuwezesha leo hii, ametujalia afya njema na hatimaye tupo hapa Kinapa. Mimi ni mara yangu ya kwanza, pamoja na kwamba ni Tanzania, nimezaliwa hapa hapa Tanzania, nimekulia hapa hapa, lakini utaona kwamba ni ajabu sana ule utamaduni hatuna. Wenzetu ndio wamekuwa na mwamko mkubwa wa kuja na kuweza kufika maeneo mengi, lakini leo tumeona ni vyema kabisa na sisi kuja. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa kwanza, Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa mwenyekiti wetu, waheshimiwa wabunge wenzangu, waheshimiwa viongozi kutoka vyama vya watu wenye ulemavu, uongozi wote wa Kinapa, pamoja na wananchi wote, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Mimi naitwa Amina Mollel, mbunge mwenye mahitaji maalum na ni katibu wa chama hiki cha wabunge wenye mahitaji maalum. Mwenyekiti wangu ni Mheshimiwa Riziki, mwanamke wa shoka ambaye siku zote anapokuja na wazo tukakaa chini, hata kama mimi nitasita, ananiambia wewe hamna kusita, hapa tunasonga mbele, lazima kieleweke.
Kweli.
Na hatimaye kimeeleweka, ndio maana leo hii tupo. Mheshimiwa mgeni rasmi, watu wenye ulemavu wana historia ndefu, lakini leo nisingependa sana kuzungumzia masuala ya watu wenye ulemavu katika nyanja nyingine. Leo tuko hapa kwa ajili ya jambo moja kubwa ambalo ni kupanda mlima Kilimanjaro. Inawezekana tusifike, huu ni mwanzo, lakini uamuzi wetu wa kufika hapa ni hatua moja na ni jambo kubwa sana. Niseme tu serikali yetu na hasa kupitia ofisi Maliasili, Wizara ya Maliasili na Utalii, Mheshimiwa Kigwangalla popote pale alipo, kwa kweli tunamshukuru sana, pamoja na naibu wake waziri, katibu mkuu na watu wa Kinapa ambao baada ya maombi yetu kwa kweli waliona ni jambo la hekima na busara sisi watu wenye mahitaji maalum kuweza kufika kutangaza utalii wetu. Na niseme tu kwamba tumeanza mwaka huu na malengo yetu ni makubwa sana. Tumefanya hivi kutimiza malengo ya mkataba wa Umoja wa Mataifa UNCRPD ambao unazungumzia haki mbalimbali za watu wenye mahitaji maalum. Na nchi yetu kama Tanzania imeridhia. Katika kuridhia huko tayari mambo mengi yanatekelezwa, na tunaona kabisa jinsi ambavyo hivi sasa unapozungumzia masuala ya watu wenye ulemavu, serikali hii ya awamu ya tano imekuwa na mwamko mkubwa sana. Tunakupongeza sana jemedari wetu mzalendo namba 1 Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa kazi kubwa anayoifanya, lakini yeye amekuwa chachu ya kutambua kundi hili la watu wenye ulemavu. Nasema hivyo kwa sababu katika awamu hii ya tano tumeona tunao mpaka wizara, lakini vile vile tunaye naibu waziri ambaye anatuwakilisha vyema. Kwa hili kwa kweli tunaishukuru sana serikali yetu, lakini sio hilo tu, tunao makatibu na wengine wengi. Lakini pia hata miundombinu hivi sasa maeneo mengi imeanza kuzingatiwa. Na sisi kwa kweli tunasema kwamba ni faraja kubwa sana sisi kama muhimili ambao tunatoka katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Spika wetu ni taasisi ya mfano ambayo kwa kweli inaongoza kwa kujali watu wenye ulemavu hasa miundombinu, na taasisi nyingine zinafaa ziige mfano huo ili kurahisisha watu wenye ulemavu kuzifikia huduma mbalimbali. Kuwa na ulemavu sio kulemaa. Na siku zote mimi huwa nasema kwamba mtu mwenye ulemavu ana vipaji mbalimbali endapo utavijua. Na kubwa ambalo rais wetu ameliona ni katika elimu. Sasa hivi elimu ni bure na watu wenye ulemavu wengi wanapata elimu. Kwa hilo kwa kweli tunakupongeza sana Mheshimiwa Rais kwa jitihada hizo ulizoziona. Serikali yako yote, Waziri Mkuu, tunajivunia kwa hilo. Leo hata ukipitia kwenye mitandao wapo wanaoona kwamba hili jambo haliwezekani, Lakini kila jambo linawezekana chini ya jua kwa kumtanguliza Mwenyezi Mungu. Sisi tumepata hamasa baada ya kuona pia wenzetu wenye ulemavu ambao wamefika katika kilele cha mlima Kilimanjaro. Na leo hii, kesho, kuna kundi ambalo linapokewa, wanatoka wanateremka baada ya kupanda mlima Kilimanjaro. Kwa nini sisi Watanzania tusiweze? Ni wakati wetu wa kujaribu na kuona kwamba tunafika pale ambapo tumekusudia. Tunavyo vivutio vingi. Kwa hiyo yote hayo ni kweli kwamba vitatuwezesha kwa namna moja nyingine kutangaza utalii wetu. Na kwa kutangaza utalii wetu tunatarajia kwamba wengi wataweza kutembelea vivutio mbalimbali na kujionea utalii uliopo. Sasa basi ninaomba niwatambulishe wale wenzetu ambao tumekuja nao, na baadhi nitawe